Kombe la Dunia ni miongoni mwa mashindano ambayo tunafahamu yaliibua timu ambazo zilifanya poa sana. Yani tunapohitaja Morocco ni miongoni mwa timu ambazo zilifanya poa sana na zilipata mashabiki wengi sana duniani kote. Yani ubora wao kuwatoa Wareno, kuwatoa Hispania ilikuwa ni moja ya kitu spab sana kwa bara la Afrika. Sasa timu ya taifa ya Morocco pia tunafahamu siku ya Jumamosi walikuwa na mchezo wa kirafiki dhidi ya timu ya taifa ya Brazil, na tuliona the way ambavyo Morocco aligaragaza kwa ukubwa sana Brazil, majiant ya football duniani, kwa idadi ya magoli 2-0, na maneno yakawa ni mengi sana. Imekuwaje huku tukishuhudia kina Casemiro pamoja na kufunga goli lake, lakini tuliona kwa namna gani ambavyo alivyotabika sana. Kuna picha moja ambayo inasambaa sana ikimuonesha winga wa klabu ya Chelsea, namzungumzia Hakim Ziyech, akimtoka mshikaji akawa kalala chini hivi, unaona kabisa kwa namna gani ambavyo washikaji walikuwa bora sana ama walikuwa spab sana katika siku hiyo. Sasa kichapo hichi kimeweza kuibua tena maneno mengine tena kabisa ni tofauti na kuna taarifa ambazo zinataja kwamba kocha wa klabu ya Real Madrid kwa maana ya Carlo Ancelotti, kuna taarifa ambazo zinasadikika kwamba bwana wachezaji wa timu hiyo ya taifa ya Brazil wanafanya njama mpaka mshikaji aweze kujiunga na timu hiyo ya taifa. Yani like wanaona kama mbona kama kwanza tulionaye sasa hivi afanye kabisa kila ambacho kinataka kifanyike. Sasa na ndio maana kuna watu ambao wanawaza labda inawezekana kile kichapo dhidi ya Morocco ni kutaka tu labda timu hiyo bwana ama uongozi wa chama cha soka cha nchini Brazil kula wafanye chapu ili kumleta kocha huyo Carlo Ancelotti aweze kuifundisha hiyo timu hiyo ya taifa ya Brazil. Kwa upande wako wewe ambaye ni mshabiki wa timu ya taifa ya Brazil bwana, unaonaje ushauri wako bwana? Carlo Ancelotti anafaa kuifundisha wazee wa samba au Brazil kwamba yo ni kama like kama tunaona kabisa sasa hivi Brazil ule ukali wao ama kali yao yamepungua hivi. Wanahitaji kocha ambaye labda ana mbinu kama hivyo Carlo Ancelotti ambaye ana uzoefu na soka la barani Ulaya. Kwa hiyo ukimix na uzoefu wake na ubora wa wachezaji wa timu ya taifa ya Brazil, labda kuna kitu ambacho nakiona labda kinaweza kikaleta manufaa kwa timu ya taifa ya Brazil. Kwa kweli ambaye kama ni mshabiki wa timu ya taifa ya Brazil, ni mpenzi wa soka, hebu nionyeshe maoni yako niambie katika hili hapo. Una maoni gani katika hili? Kocha aletwe ama waendelee? Kipi bwana? Of course goalkeeper Ederson ni miongoni mwa makipa ambao waliojua akasema anamhitaji sana, lakini kuna watu ambao walisema labda alikuwa anaongea kwa sababu ya kutania na vitu vingine kama hizo, lakini pia alitamka kwamba anamtaka aje kocha huyo. Sasa hebu niambie na una maoni gani katika hili? Jina langu kutoka Galaxy 96 Victor Madaha, na hapa ni Bongo Plus TV. I'm out.